Okay, twende hapa episode ya 19. Ni pale pale wanaita Mishri. Basi wana binti wakati huo sasa Raghav pamoja na Avani wakaweka mishumaa yao hapo kwenye mto Ganga, au sio? Ili kuimalizia ibada yao hiyo, wapendanao wawili. Mishri sasa anakuja kutazama mbele. Anashangaa. Kumbe Raghav pamoja na Avani walishasepeka. Kucheki anaona tu mtandio wake ule pale. Basi kabidi aufuate mtandio wake. Wow! Hajamuona Raghav pamoja na Vani. Sasa na yeye ndo anakuja kuweka mshumaa wake kwenye mto Ganga. Bwana, sijui itakuwaje. Huda wakati Raghav na Vani wale kule wanasepa. Akaweka namna hiyo sasa mshumaa wake hapo kwenye mto Ganga. Alafu akausogeza na maji na akafanya na ibada namna, lakini cha ajabu huwezi amini mshumaa wake ukaja kwenye mshumaa wa Raghav pamoja na mshumaa wa Vani. Yaani kwa maana kwamba kipo kizaazaa. Huku sasa upande wa pili mzee Kalpana bwana akachukua hii picha ambaye yupo Parvati pamoja na mwanae Raghav.
अपना सब कुछ
Anasema yani wewe umechukua kila kitu changu.
अब नहीं Parvati, मैं तुम्हारी तरह समझदार हूँ, रिश्ते नाते निभाने नहीं आई।
Anaambia hapana Parvati. Akamwambia sasa kwa sasa hivi ni zamu yangu mimi. Anasema mimi sikuja hapa kwa ajili ya kuendeleza mahusiano na wewe.
ले ले,
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi.
खुशी छीन ली,
Anasema wewe ulichukua furaha yangu, ulichukua eneo langu.
जगह ले ली,
Yaani sasa hivi mimi nasema hivi ni zamu yako.
अब तुम्हारी
Hey, ana hasira mama yake na Vani. Ana hasira kweli kweli na mama yake na Raghav.
बहुत अच्छा लड़का
Anasema una kijana mzuri sana.
जैसा मुझे चाहिए अपनी वाणी के लिए
Lakini japokuwa kijana wako nimekubali amuoe mwanangu Vani.
शादी बहुत अच्छी रहेगी।
Na kama atamuoa Vani basi nitakuwa nimelipiza kidogo kwa kile ulichokuwa umenifanyia mimi miaka mingi iliyokuwa imepita.
मैं इस परिवार को पति
Lakini wewe Parvati utateseka, mimi nakwambia. Bwana, ana hasira. Hey, Kalpana kiwa haraka hisi kama kuna mtu anakuja. Kweli kuna mtu anakuja namna hiyo. Huyo akazama paka ndani mzee. Akawa na wasiwasi vipi? Amesikiwa nini akiwa anaongea hivi? Sasa anageuka ili kuangalia ni nani. Kucheki akuwa mwingine. Uda alikuwa ni Chitra, Chitra Bahu. Aya.
घबराओ मत, हमारी सोच अलग नहीं है।
Ananiambia usiogope. Akaambia mimi sikufikiria kwa ubaya,
एक शब्द
kwa sababu hata mimi pia nina sumu kwenye moyo wangu, sio wewe tu peke yako.
तुम्हारे दिल को
Anasema maumivu ambayo unayo kwenye moyo wako na mimi ninayo tena zaidi.
हक छीना,
Haki yako ilizulumiwa katika hii nyumba, hata mimi pia sina haki katika hii nyumba.
मुझे भी मेरा इस्तेमाल किया, सिर्फ और सिर्फ मेरा इस्तेमाल किया।
Anasema kila kitu mimi sina.
Family business को चलाने के लिए मैंने किया नहीं
Anasema familia hii, biashara zote zinazofanyika, makampuni yote, kila kitu
किया का सब कुछ
amepewa mtoto wa adui yako Parvati.
को मिला,
Yaani Raghav ndo ana kila kitu, ndo msimamizi.
लेकिन अब नहीं।
Kwa hiyo mimi sina chochote.
क्यों
Lakini sio kama nimekata tamaa.
वाला है
Anasema kivyovyote vile lazima nahakikisha kwamba hivi njia yetu mimi na wewe ni moja.
हक
Wewe unahitaji haki yako na mimi pia nahitaji haki yangu. Kwa hiyo
Raghav और तुम्हारी बेटी के बीच कोई रुकावट नहीं आनी चाहिए।
akamwambia Raghav pamoja na mwanao kwenda kufunga ndoa, hakuna mtu yeyote ambaye atakayeweza kuzuia hilo jambo, ili hizi mali zibaki katika mikono yetu.
कोई की कोशिश
Anasema uko sahihi kabisa ulichokuwa umekizungumza Chitra. Anasema kivyovyote huyu Parvati lazima nimuumize na yeye kama jinsi nilivyokuwa nimeumia.
और की शादी।
Na ndio maana mimi nikakubali Vani mwanangu aolewe na Raghav. Huku bwana wanarudi nyumbani. Hey, hey.
मंदिर गई थी।
Mlikuwa mmeenda hekaluni eh?
इधर कहाँ है गई?
Au mlikuwa mmeenda wapi? Kwanza akamkumbatia namna mama yake mdogo asiwezi amini. Mama mdogo anashangaa. Hello. Ati paka mke wa Banti akaangusha mazagazaga alikuwa anakata.
अच्छी है चाची जी।
Anaambia kwanza sasa nikushukuru sana mama mdogo yani kwa kuweza kunitafutia mwanaume sahihi. Kweli ile picha ya yule kijana ambaye alikuwa ameleta hapa, ambaye ulisema kwa kwamba anahitaji kunioa mimi, anaambia yule ni kijana sahihi kabisa yani mama mdogo.
ना भी कुछ उन सबके पीछे एक वजह है और वो
Anasema na mimi nimemuona kwamba yupo sahihi katika maisha yangu.
भी तो आपने हमारा रिश्ता
Anasema kweli ya mahusiano ambayo ulikuwa unayataka mimi Kati yangu pamoja na huyu kijana siyapingi mama mdogo.
चाची जी Radhe Radhe.
Ah, okay, rade rade. Ah,
मैं एक बार कल्पना को दिया वादा तोड़ चुका
anasema mimi nimemwahidi Kalpana ahadi kwamba lazima
जाती। तू राघव से बात कर, अब इस वादे को निभाने की जिम्मेदारी।
uongee na Raghav sasa. Na uhakikisha kwamba Raghav anakubaliana na hili jambo.
कैसा हुआ दामाद?
Jambo gani hilo mama? Raghav naye ndo anafika. Hehe.
और क्या शादी?
Na kuna shida gani bibi? Basi mama maskini afanyaje? Kamfuata mwanae.
तेरी शादी की बात कर रही।
Akaambia tulikuwa tunazungumzia habari ya wewe kuoa.
दरअसल मुझे भी इसी बारे में कुछ बात करनी थी।
Hata na hivyo na mimi kuna jambo pia nilikuwa nataka niwaambieni nyinyi wote.
तेरा रिश्ता तय हो गया
Ananiambia mahusiano yako tayari yameshapatikana.
गुड़िया आंटी की बेटी के साथ।
Na unatakiwa umuoe mtoto wa Guria anti. Yaani mtoto wa Kalpana. Akashangaa. Na yeye ajuagi mtoto wa Guria anti ndio huyo Vani ambaye ndo mwanamke wake anayempenda. Sasa anaambiwa na mama yake amuoe mtoto wa Guria anti. Huku naye Guria anti anamwambia mwanae kwamba inatakiwa aolewe. Anasema kwa nini lakini unataka unilazimishe mimi niolewe na mtu ambaye mimi sijampenda? Anaambia ile ni familia, mimi nimeshaiahidi. Huku sasa Mishiri wakati anaingia ndani mara mkoba wake ukawa umedondoka, sasa kadi ikadondoka. Kadi ambayo ina picha yake pamoja na picha ya Raghav. He.
वो मंदिर के पास एक प्रेस दे
Basi bibi anasema tumeenda hekaluni kule tumefanya ibada na pia tumefanya maandalizi kwa ajili ya kadi ya mwaliko, yani kadi ya mwaliko kwa wageni ambao watakayekuja kwenye sherehe.
दूल्हा
Shakti baada ya kusikia hivyo akasogea. Kaitazama kwanza hii kadi. Kucheki kuna picha ya Mishri na picha ya nani ya Raghav.
के कार्ड को
Anasema huyu kafuata nini kwenye hii kadi hapa? Hii picha nani kaiweka kwenye hii kadi?
बच्चे शादी होने
Anasema huyu kijana haruhusiwi kabisa kuwepo katika hii ndoa.
तो फाड़ के।
Kisha akaichana namna hiyo kadi. Mishri anashangaa. Hello. Kwa nini Shakti kafanya hivi? Hey, hey. Ase baba la baba. Hey, ipo shughuli. Ach. Alo, aliumia.
ये शादी नहीं हो सकती।
Anasema harusi haitawezekana.
मैं गुड़िया आंटी की बेटी से शादी नहीं करूंगा।
Mimi siko tayari kumuoa mtoto wa Guria anti.
नहीं करूंगी।
Huku naye bwana anasema mimi siko tayari kuolewa. Umenielewa mama? Hello. Hey, hey, ipo shughuli.
ये क्यों किया प्रधान जी?
Anasema kwa nini umefanya hivi Pradhanji?
क्या मतलब ऐसा
Anasema Shakti, nini maana yake kufanya hivi?
काय फाड़ दियो?
Anasema yaani unachana kadi,
शादी के कार्ड छपवाकर पूरे मथुरा में क्यों ना बंटवा दें?
Anasema kivyovyote haitaweza kutokea. Mimi nikamuoa mtoto wa Guria anti. Aya. Hey.
Sorry.
Samani?
नहीं,
Hapana.
प्यार करने के लिए मैं सॉरी क्यों कहूं?
Kwani kwanza niseme samani? Kwani niombeni samani?
हाँ माँ,
Si ndio mama?
आज फंक्शन के बाद मैं आप सबको बताने वाला था कि
Anasema leo hii siku ya function kuna jambo nilikuwa nataka niwaambieni kwa kwamba mimi kuna mtu ambaye nampenda. Alo akashangaa. Kuna mtu ambaye nampenda?
मैं उसे जानता हूँ माँ,
Anasema ni mtu ambaye nafahamiana naye muda mrefu sana mama.
हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते
Na sisi wawili tunapendana sana sana tu.
हैं दादी।
Anaambia huo ndio ukweli bibi.
वही वजह थी
Sasa mama anakumbuka Parvati alichokuwa ameambiwa na mama mkwe wake kwamba kivyovyote wewe ulimuumiza Kalpana.
की मां
Sasa lazima ufanye hivi ili mwanao amuoe Vani kivyovyote. Na kama hutofanya hivi, sasa mama kaone Mungu wangu afanyaje?
में आके
Afanyaje kwa sababu kilichokuwa kimetokea miaka mingi ilikuwa imepita, sasa kinamuumiza pia kwenye moyo wake.
मेरे
Sasa akatazamwa namna hiyo. Sasa mama akamfuata Raghav.
Raghav,
Raghav akamkata kibao. Raghav anashangaa. Mama yake hajawahi kumpiga kibao, lakini niko mara ya kwanza leo akamwasha namna hiyo. Hey! Eh bwana hey. Hello. Raghav anashangaa.
तुमने इस घर में love marriage करने के बारे में सोचा भी कैसे?
Anasema hivi wewe unawezaje kuongelea habari ya mtu ambaye unayempenda katika hii nyumba?
सालों पहले
Hivi unajua kilichokuwa kimetokea miaka mingi iliyokuwa imepita? Unataka tena kijirudie? Anaambia inatosha mkamwana.
और घर के बड़े बेटे पे
Anasema sasa wewe unawezaje kufanya kitu kama hichi? Kwani Raghav amefanya makosa gani? Da.
एक बार उसकी बात तो सुन लेते कि
Anasema kwanza mngemsikiliza.
क्या होगा
We, asikilizwe nini?
भी मॉडर्न क्यों ना हो जाए।
Anasema kivyovyote makosa alishatokea. Kwa nini makosa anataka ajirudie tena?
बस।
Bas.
Parvati ने आज पहली बार
Parvati leo alichokuwa amekifanya kwa mara ya kwanza, amefanya sahihi na ameongea sahihi.
सही कहा।
Bibi anamtetea.
Raghav ऐसे love marriage की बात,
Anasema Raghav anawezaje kuongelea habari ya mambo ya love marriage hapa eh? Eti kuna mtu ambaye anampenda.
Party तो
Sasa Chitra anasema sasa kivyovyote wewe lazima umuoe Vani tu. Huwezi kukataa. Raghav akamtazama mama yake ase. Da, akamwambia mama yake. Anampenda sana mama yake, kisha akamkumbatia namna hiyo mama yake. Mama naye maskini ya Mungu anaumia kimoyoni kwa sababu hakupaswa kumpiga mwanae kibao. Yaani kama kalazimika tu. Kwa sababu ni kama anafosiwa, yani kumfosi Raghav amuoe mtoto wa Guria anti.
जानता हूँ कि
Na bila kujua Raghav pamoja na huyo mtoto wa Guria anti wanapendana. Ila akama mama wala hata usijali.
मत मान
Nimeelewa ulichokuwa umekifanya, hujakosea huko sahihi kabisa mamangu. Lakini kivyovyote mamangu, msimamo wangu utakuwa pale pale, kwa sababu mimi kuna mtu ambaye ninempenda na nimeshamwahidi kwamba huyo ndio maisha yangu.
ना हो जाए कि मुझे प्यार करने लगेगा। जानता हूँ।
Bwana, twende sambamba episode ya 20 hii hapa, tukiwa tunazidi kusonga mbele zaidi na zaidi. Wanaita Mishri na Baba la Baba Morani Kidume Jeuri kutoka pale pale jumba la burudani Scorpion Studio, sio bana? Tupo Singida Tanzania, mtaa Sokoine, kanisa la Sabato kwa mbele tu kidogo. Hebu twende sasa, nini kinakwenda kutokea? Raghav bila kujua, maskini wa Mungu, mwanamke yenyewe ambaye anaambiwa muoe ndo huyo huyo Vani ambaye anayependana na Vani.
साथ नहीं, आगे बढ़
Kule upande wa pili anaambiwa na mwanaume ambaye nitakiwa muoe ndo huyo Raghav, bila yeye mwenyewe kujua anakataa.
अकेले
Sasa kila mtu anakataa, sijajua itakuwaje. Na huku upande wa pili Mishri maskini wa Mungu akiamini kwa kwamba kweli Raghav anataka muoe, na ndio maana picha yake ikawa imeletwa kule nyumbani kwao.
और हम बन
Kumbe mama mdogo pamoja na Shakti na Bantu walikosea kule hekaluni. Sasa sijajua itakuwaje. Mtwende hapa episode ya nguvu ya 20 mzee, wanaita Mishri.